Ikiwa ni wiki kadhaa zimepita tangu mchekeshaji na mwanamitandao Kiredio ambaye alianzisha kampeni ya kumchangia mtoto mdogo Amal ambaye alikuwa na changamoto ya ini. Sasa Kiredio aliungana na baadhi ya wachekeshaji ambao walikuja kwa Watanzania kwa lengo la kumchangia mtoto huyo kiasi cha fedha kisichopungua milioni 100, na kimsingi Watanzania waliitikia na walimuonea huruma sana mtoto huyo Amal, na wengi waliungana ikiwepo wasanii pamoja na watu wengine maarufu kwa ajili ya kupambania maisha ya mtoto Amal ambayo yalikuwa katika mazingira magumu. Sasa baada ya kampeni kuendelea, Kiredio alikuwa analeta taarifa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa mtoto huyu, lakini miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akiyaleta ni kulalamika kuhusiana na hospitali ya Muhimbili kuto kufanya uharaka wa kusainisha zile barua za kumtoa mtoto nje ya nchi, kwa sababu lengo lilikuwa ni kumtoa Amal pamoja na mama yake kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Sasa siku ya leo Kiredio amerudi tena kwa Watanzania akiwashukuru kwa sababu mtoto huyu ameshapoteza maisha, na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na baadhi ya wachekeshaji wengine, ambapo ameshare picha ya mtoto huyu hapo Amal ambaye ameshikiliwa, alafu ameandika da, alafu ameweka emoji analia. Sawa bana, tunashukuru kwa yote, Amal amepona na hatoumwa tena milele, asanteni sana. Hiyo ndiyo caption ambayo Kiredio ameiandika, alafu amesindikiza na wimbo wa Zablon Singers, imeniuma sana, wimbo ambao umekuwa ukitumika sasa hivi pale ambapo mtu amepoteza maisha. Sasa namuona Official Nandi amekuja kucomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Kiredio, da, afu akaweka emoji kama analia. Namuona Gladness Kifaruka naye amekuja ameandika da jamani. Namuona Cox Dawa yao ameandika da, Mungu amlaze mahali pema peponi, imenikumbusha mbali, mtoto anauma. Mtu mwingine amekuja kuandika pale pole mwanamke mwenzangu, Allah akupe subla, usikufuru, mwanao atakuombea kesho ahera. Ehe, mtu mwingine ameandika oh my God, ya Rabi, kifo hakina huruma jamani, Amali wetu. Mtu mwingine ameandika sasa nimeelewa kwa nini hospitali walikuwa wanatuzungusha. Sio mbaya jasho la Watanzania kumfanya mama wa watu ajikwamue kiuchumi. Nimeumia sana. Mtu mwingine amekuja kuandika pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu. May his soul rest in paradise. Sasa hizo ni baadhi ya comment kutoka kwa Watanzania mbalimbali ambao wameonekana kuguswa na jambo hili ambalo kwa mara ya kwanza kabisa lililetwa na Kiredio na baadhi ya wachekeshaji na watu maarufu wakajitokeza kuchangia matibabu ya mtoto huyo, lakini siku ya leo Amali amefariki dunia. Asante. Hii ni VOT Media, tumechangamka.